Karibu Anwaary TV upate habari na uchambuzi wa michezo na burudani. Subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uweze kupata habari zote hapa kwa michezo na burudani iliyo bora kwa kina. Mtanange unaendelea muda huu katika viwanja vya Azam Complex Chamanzi, ikiwa ni mechi ya pili ya Young Africans baada ya mechi ya kwanza kushinda goli 5, ushindi mnono ndani ya viwanja hivi. Yanga wamerudi tena kwa kasi ile ile dhidi ya jkt. Wanawapeleka jkt kwa kasi ile ile kwa mpira uliokuwa mzuri wenye kuleta furaha ndani miongoni mwa mashabiki na mioyo ya wapenda soka. Mashabiki wakiwa na shangwe kubwa, wana furaha wakipiga ndelemo na vifijo ndani ya majukwaa yao, wakifurahia mpira mzuri ambao unachezwa na Young Africans ndani ya viwanja hivi vya Azam Complex Chamanzi. Lakini hawa jkt nao hawapo nyuma, wana defense nzuri, lakini hata katikati wako vizuri, wanacheza mpira mzuri wa kisasa ambao wanajihami na kujilinda dhidi ya Yanga wanaocheza mpira mkubwa kuwazidi. Young Africans kama kawaida inaendelea kushambulia kwa kasi sana. Mfumo huu unakuwa maajabu sana kwa timu za Tanzania kuweza kama mpira wanaocheza Young ni mfumo wa kasi na spidi kubwa ambao wachezaji wote wakionekana wana uchu ya magoli. Ni dakika ya 49, Aziz Ki anaiandikia goli Young Africans baada ya mchezo kuwa mgumu sana dhidi ya hawa maafande wa jkt kuweza kukaza sana kwa purukushani za hapa na hapa. Aziz Ki dakika 49, dakika ya nyongeza, anaiandikia goli Young Africans ni baada ya kupiga faulu moja hatari kama kawaida yake, anaifungia Young goli la kwanza la kuongoza kwa dakika ya 49. Hawa jkt wanabaki wanashangaa, wanabaki wanatoa macho, mashabiki wanainuka kwa kwenda mapumziko wakiwa wanaongoza goli moja. Ni dakika za nyongeza ndani ya dakika 49. Dakika tatu za nyongeza zinaleta madhara baada ya kuchezewa vibaya na kusababisha kupiga faulo na kupata goli. Dakika 49 ni Aziz Ki, Yanga 1 jkt ikiwa 0.